Leo tuna hafla fupi fupi sana ya kutambulisha product yetu kwa ajili ya wastaafu au pensioners ambao kwa kweli tumefanyia kazi kwa muda mrefu na kuja na product hii. Mtu anapokuwa mstaafu anatakiwa aishi maisha ambayo yasiwe na ghasia nyingi na vitu vyake viwe simple na viwe straightforward. Kwa hiyo akaunti hii haina makato, kujaribu kupunguza cost. Mstaafu hatakiwi kuwa na gharama nyingi. Lakini kwa upande mwingine tena akaunti hii tumeihusisha na mafunzo ya elimu ya fedha, financial literacy. Hii sio tu kwa wale waliostaafu, hili kwa waliostaafu inawahusu, lakini na wale ambao wanatarajiwa kustaafu, kwamba ukiona akaunti hii unaweza ukapata fursa ya kupata mkopo unaoendeleza mahitaji yako ya kifedha unayohitaji. Na mkopo huu tumeuboresha sana. Sasa hivi tunatoa mkopo mpaka milioni 300 kwa mstaafu. Milioni 300 anaweza kupata mstaafu bila kuwa kwa kutumia tu pensheni zake zile anaweza kupata milioni 300 akakopa. Na hii tumempa muda mrefu wa kuweza kurejesha. Mwanzoni tulikuwa tunafanya miaka 6, sasa hivi tumekwenda mpaka miaka 9. Kwa hiyo mteja wetu au mstaafu anaweza kukopa mkopo kupitia pensheni zake milioni 300 na marejesho akafanya kwa miaka 9. Hii inampa unafuu, sababu ikiwa muda mrefu kidogo marejesho yanakuwa ni kidogo kidogo. Lakini hii mikopo vile vile imeunganishwa na bima. Lazima kuna bima pale ya hii mikopo. Lakini vile vile tumeongeza umri wa kumkopesha. Zamani tulikuwa tunasema mtu anaweza kakopa la maximum yake ni miaka 70. Lakini tunaona maisha wa Tanzania sasa hizi wanakwenda wanaishi miaka mingi na bado wanakuwa na nguvu. Kwa hiyo tumekwenda mpaka miaka 80. Huyu mtu yuko eligible kupata mkopo huu wa milioni 300 kuanzia pesa anazozitaka mpaka maximum ya milioni 300. Wengi wanapoteza hizi pesa zao kwa kujaribu kufanya biashara ambazo pengine hana uzoefu nayo hiyo biashara, hajafanya hiyo biashara kwa miaka yake yote, na leo anapewa pesa nyingi, milioni 200, milioni 300, anataka kwenda kufanya biashara, anataka kwenda kununua daladala, anataka kwenda kufanya biashara ambazo pengine zinahitaji usimamizi mkubwa sana.